Mchana wakiona, itatoka waziwazi wakiona, sio usiku, ni mchana.
Are you there? Sitanyamaza.
Nataka niseme hivi, kama Mungu mwenyewe atanyamaza, itakuwaje mimi mwanadamu nikae kimya tu, yaani nikae starehe zangu nikingojea Mungu? Sitaki kuomba, sitaki kumtafuta. Hata wewe usinyamaze, hata wewe usinyamaze. Yaani chokoza mbingu, chokoza mbingu kuanzia leo. Maana Mungu amesema anyamaze, hata wewe usinyamaze, hata mimi nisinyamaze, hata kanisa isinyamaze, yaani watu wasinyamaze. Kama unaamini sema Yesu.
Hallelujah.
Mpaka haki yangu itakapotokea kama mwangaza, yaani kitu kama mwangaza, ni kwamba nikizima hii balbu kutabaki kuwa giza, lakini nitakapoiwasha itamulika kila mahali. Ndio huyo adui anione, ndio huyo akuone. Hakuna kujificha kwa Mungu. Haki yako itatokea mchana mchana, itatokea mchana mchana. Break your silence.
Hallelujah.
Amen.
Nipe kama maji baridi.
Break.
Sikia. Unaona sisi wachungaji tumefika hapo kwa sababu tume break our silence.
Wakati
Ukisoma kitabu cha John 8, hiyo sitasoma.
Wakati huyu jamaa ambaye alikuwa kipofu alipoenda kwa wanadamu, alitafuta msaada, akasema mimi sioni, nisaidie, nitafanya nini? Wanadamu hakumsaidia. Akaenda kwa mwingine, akamwambia nahitaji msaada, maana mimi ni kipofu. Hakupata msaada. Akaenda kwa mwingine, akamwambia mimi nilizaliwa na upofu, na kama inawezekana tu nisaidie, ndio macho yangu yafunguke. Lakini hakusaidika. Akaamua ku break silence, akaamua ku break silence, akasema liwe na liwalo, sitanyamaza mpaka haki yangu itakapotokea kama mwangaza. Bible imeniambia kipofu akapaza sauti, akapaza sauti, akapaza sauti, Yesu akasikia. Haki ya kipofu ikatokea waziwazi na adui zake wakiona. Alionea hapo, wanamwambia nyamaza, lakini hakunyamaza. Alizidi kupaza sauti mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza.
Mambo ya kunyamaza. Umeenda hivi, umegonga ukuta. Ukaenda huku, ukagonga ukuta. Umeenda huku, ukagonga ukuta. The other side, umegonga ukuta. Na nimekuja na ujumbe. Break your silence.
Break your silence as from today. Yaani usinyamaze, usinyamaze. Piga kelele, piga kelele. Kuwa mtu wa kuomba, kuomba, kuomba. Kusoma neno la Mungu na kufunga. Yaani usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze mpaka haki yako itakapotokea
kama mwangaza. Una